Tabia iishe.
Viongozi pamoja na wakazi wa kaunti ya Kirinyaga wameelezea wasiwasi wao kutokana na ongezeko la visa vya mauaji vinavyosababishwa na dhuluma za kinyumbani. Aidha, wanasema kuwa visa vya wazazi kuwaua wana wao pamoja na wapenzi kuuana vimeendelea kuongezeka. Mwakilishi wa kike katika kaunti hiyo Njeri Maina ametoa wito kwa wanaume kujitokeza na kuzungumza kuhusu yale wanayopitia, kwani wengi wao wanapitia hali ngumu lakini wanasalia kimya kimya.
Twa family no mathia igongona gũkũ, mathia kanitha, mathia kwĩ mapasta. Andũ a itũũra rĩa Matira Ngai akũndeithagia nao. Nĩndĩrenda tũrege thĩinĩ wa rĩtwa.
Mtu amejiua na ameua hata mtoto wake. Kwa hivyo ni kitu inasikitisha sana. Sijui ni nini imetendeka. Wanaume tafadhalini jiongeeni.
Tuangalie wanaume vizuri, especially kule nyumbani, juu tukiwaangalia vizuri tutakuwa na ile pillar ya taifa letu.
Wanaume tunafinyiliwa sana. Huwezi pata mtu wa kupatia mashinda yako, pengine umefinyiliwa, watoto wamekufinyilia na huko bibi amekusukuma.
Kweli kuna tatizo na watu wengi, more than 80% ama 90% ya wale watu ambao wanajitoa moyo hapa Kirinyaga County ama Uhai ni wanaume. Na mimi nasema ya kwamba wanaume pia wajiunge pamoja waweze kuzungumza. Kama mtu ako na tatizo aambie mwenzake. Ukienda kwenye kanisani watu ambao wako pale ni 80% ni kina mama. Ukienda kwenye chama ni kina mama wako kwenye kina chama. Kwa hivyo pia wanaume na waomba mjiunge kwenye vyama, muweze kukutana, mzungumze, maanake tunawahitaji kwenye community yetu.
Ama kweli mtazamaji, taarifa ni za mbiu ya KTN. Tupumue kidogo alafu turejee.